Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokujia kwako nami Pastor Myamba. Ninaenda mbele za Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya toba, na nataka tuende kwa pamoja kwa ajili ya toba. Tumsihi Roho Mtakatifu aturehemu mahali ambapo hatujaenda sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu kuna mahali ambapo yamkini tumeenda kinyume na mapenzi yake na uharibifu ukaingia ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja. Lakini ipo toba inayoweza kuondoa uharibifu na ule uharibifu ukaondoka ndani ya maisha ya mmoja mmoja. Ninapoenda mbele za Mungu usiku huu, na wewe unaungana nami kwenda kwa Mungu usiku huu kwa maombi haya, kila uharibifu ambao nguvu za giza zimeweka ndani ya maisha yako, ninaenda kuamuru huo uharibifu uondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Mungu ni mtakatifu, nataka na sisi tuwe watakatifu ili na yeye aweze kukaa katikati yetu na kuachilia neema katikati yetu. Nataka tuende mbele za Mungu sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya maombi haya saa 9 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninakuja mbele zako kwa toba. E Mungu, naomba turehemu sawasawa na fadhili zako, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako katika jina la Yesu. Mimi na watu wangu, e Bwana, ukaturehemu kwa rehema zako, ukatuoshe kwa damu yako, ukatutakase Mungu uliye hai. Haijalishi dhambi iko kubwa kiasi gani, damu ya Yesu inatakasa na kuosha. Damu ya Yesu inahuisha na kufanya jambo jipya. Ndio maana ninakuja mbele zako e Bwana, mimi na watu wangu, anza siku na Bwana kwa ajili ya toba. Turehemu Bwana mahali ambapo tuliruhusu uharibifu, mahali ambapo adui aliingia kwa kupitia dhambi, mahali ambapo kuna hati za mashtaka adui amezisimamisha mbele yetu ili kuachilia mateso katikati yetu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za Bwana na mbele zako kwa toba. Turehemu Bwana, kwa damu ya Yesu tutakase, tuoshe Mungu uliye hai. Usikumbuke dhambi zetu e Bwana, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo utakavyotutenga na kutuweka mbali na dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, kila uharibifu ulioingia kupitia dhambi, yamkini Mungu ulisema nasi lakini hatukusikia, yamkini tulisikia lakini hatukufanya, yamkini tulifanya lakini hatukufanya kwa wakati. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, dhambi zetu haziwezi sitirika mbele yako, dhambi zetu zi wazi mbele yako e Bwana, maana sisi tuliumbwa katika hali ya uharibifu, tuliumbwa katika hali ya uovu na tumebeba miili ya uovu. E Roho Bwana, uturehemu katika jina la Yesu, utuoshe kwa damu yako Bwana. Tunakuja mbele za kiti chako cha enzi, kiti cha rehema, uturehemu kwa rehema zako, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia maombi haya Roho Bwana, kupitia toba hii e Mungu uliye hai, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zilizoshikilia maisha yetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazodai mateso ndani yetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazodai hofu ndani ya maisha yetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazodai mateso ya magonjwa ndani yetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazoleta faraka kwenye ndoa zetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazotunyima amani kwenye biashara zetu, futa hati za mashtaka za nguvu za giza zinazoleta faraka kwenye kazi zetu, kwa mabosi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa wafanyakazi wenzetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Futa hati za mashtaka Roho Bwana zinazoletwa na nguvu za giza kwa ajili ya wachumba wetu, katika jina la Yesu. Futa hati za mashtaka zinazoleta uharibifu katika matumbo ya wanawake katika kuzaa, katika jina la Yesu. Hali ya utasa inaondolewa sasa katika jina la Yesu. Hali ya ugumba inaondolewa sasa katika jina la Yesu. Hali ya kutopata watoto inaondolewa katika jina la Yesu, maana ile hati ya mashtaka imekwisha kufutwa katika jina la Yesu. Ile hati ya uharibifu ambayo adui aliinyanyua Ile damu ya thamani imekwisha kufuta hati ya mashtaka kwa jina la Yesu. Ninaongea na mateso unayoyapitia, yale mateso kwa jina la Yesu yamekwisha kufutwa kwa damu ya Yesu, yamekwisha kufutwa kwa ile hati ya mashtaka iliyoshikiliwa. Damu ya Yesu imefuta ile hati, yale mateso hayatakuona tena. Ninaongea na ya mateso yaliyokushikilia, ninaongea na ugonjwa uliokushikilia, ninaamuru uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na magonjwa yanayokutesa, ninaamuru kwa jina la Yesu uponyaji. Ninaongea na mateso yaliyokushikilia, ninaamuru ya kuachie kwa jina la Yesu. Ninaongea na hofu iliyokushikilia, ninaamuru kwa jina la Yesu ikuachilie, kwa maana hati ya mashtaka imekwisha kufutwa. Ninaongea na madeni yaliyokushikilia, ninaamuru yale madeni ya kuachie, maana ile hati ya mashtaka imekwisha kufutwa katika jina la Yesu. Ninaongea na aina iwayo yote ya mateso ndani yako yamekwisha kufutwa, maana ile hati ya mashtaka imefutwa kwa damu ya Yesu, imefutwa kwa toba ya kweli, imefutwa kwa msamaha wa dhambi, imefutwa kwa ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizowashikilia watoto wako, nguvu za giza zilizomshikilia mtoto wako huyu na kumtesa na kumtumikisha na kumnyima raha. Nguvu za giza zilizomshikilia, nyingine zinapita kwenye ndoto, nyingine zinapita kwenye mawazo mabaya, nyingine zinapita kwenye kila namna ya uchawi ndani ya maisha haya. Kwa jina la Yesu, zile nguvu za giza ninazibatilisha, ninaziharibu, ninazing'oa katika jina la Yesu. Kwa damu ya thamani ninaziharibu zile nguvu za giza kwa jina la Yesu, ninaziharibu na kuziteketeza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ninaita moto wako Roho Bwana, ninaita moto wako Roho Mtakatifu, ninaita moto wako Jehova, ukaangamize kila malango ya kuzimu yaliyofunguka kwa ajili ya mateso ya ndugu huyu. Ninang'oa malango ya kuzimu, ninayafunga kwa moto Roho Mtakatifu. Yale malango yaliyofunguliwa na kuelekezwa kwako kuleta mateso katika ulimwengu wa roho, ninayafuta yale malango, ninayafunga yale malango. Lusifa na malaika zako ninawaangamiza kwa moto Roho Mtakatifu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu, achia maisha haya. Hiyo hofu mlioipanda ndani ya maisha haya, ninaamuru ng'oka kwa jina la Yesu. Lusifa na malaika zako, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Wachawi, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Hamtashika maisha haya. Mateso mlioyaachilia ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka ya kukaa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninang'oa katika jina la Yesu, ninang'oa hila zote za uharibifu, ninang'oa viambaza vya kichawi, ninang'oa kuta zilizojengwa kuzuia baraka, ninang'oa zile kuta, ninazibomoa kwa jina la Yesu. Zinaanguka sasa zile kuta zilizoshikilia maisha yako, zinaanguka sasa. Vile viambaza vilivyojengwa kuleta uharibifu kwenye maisha yako vinaanguka sasa, zile ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Kilichozuia mafanikio yako kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kilichozuia amani yako kinang'olewa kwa jina la Yesu. Kilichozuia mbaraka wako kinang'olewa kwa jina la Yesu. Ni usiku wa kukombolewa kwako, maana hila ya adui haitasimama tena. Ni siku ya ukombozi wako, maana uharibifu hautaingia tena ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako, maana umesema nami ya kwamba mwezi huu, e Bwana, mwezi huu mpya, mwezi wa saba ni mwezi wa taarifa njema. Kutakuwa kuna taarifa njema ambazo hazijawahi tokea ndani ya maisha ya watoto wako. Kutakuwa kuna taarifa njema ambazo hazijawahi tokea kwetu. Vilivyotushikilia na kutupa mateso vitapokea taarifa njema na kuondolewa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho chafu zilizoleta taarifa mbaya ndani ya maisha haya. Ninang'oa kilichoshikilia maisha haya, kimesimama kama taarifa mbaya, ninaking'oa kwa jina la Yesu, maana huu ni mwezi wa kupokea taarifa zilizo njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ni mwezi wa habari njema katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na wajumbe wa habari mbaya dhidi ya maisha haya, dhidi ya afya hii, dhidi ya watoto wake kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na wajumbe wa taarifa mbaya dhidi ya watoto wako uliowazaa katika tumbo lako. Ninaenda kinyume Na taarifa mbaya za adui zilizowekwa dhidi ya watoto waliozaa kwa kiuno chako, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na taarifa mbaya katika nyumba yako, katika nyumba yako, katika familia yako. Ninaenda kinyume na taarifa mbaya, kwa maana Bwana ameweka mwezi huu uwe ni mwezi wa taarifa njema ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu. Ninabatilisha taarifa zote zozote mbaya ambazo adui amezipanga, plani zote za giza, plani zote za giza ninazibatilisha katika jina la Yesu. Plani zote ambazo adui ameziweka mbele yako kukuangamiza ninazibatilisha kwa jina la Yesu. Plani ambazo adui ameziweka kukuaibisha ninazing'oa hizo plani, nina frustrate hizo plani, ninazidisturb katika ulimwengu wa roho kwa kuziangamiza. Ninaharibu plani hizo kwa jina la Yesu. Aibu haitakukuta kwa jina la Yesu. Aibu ambayo mapepo yalipanga ili uaibike, ili ufedheheke, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana aibu inafutwa kwa damu ya Yesu. Aibu iliyowekwa mbele yako inang'olewa, inaharibiwa, inaangamizwa. Ile aibu inaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ule uharibifu ambao adui ameuweka mbele yako, ule uharibifu ambao adui ameupanga mbele yako hautafanikiwa katika jina la Yesu. Uharibifu wao wote ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Uharibifu ambao shetani ameupanga ili ukukute ndani ya mwezi huu, ili ukukute siku ya leo, ili ukukute siku iwayo yote, uharibifu ule ninaung'oa katika jina la Yesu. Ule uharibifu ambao adui ameuweka dhidi ya maisha yako, dhidi ya afya yako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya ndoa yako, dhidi ya mahusiano yako, dhidi ya uchumba wako, uharibifu wao wote dhidi ya kazi yako, dhidi ya biashara yako, ninaung'oa leo katika jina la Yesu. Usiku huu ninang'oa, ninaangamiza mapando ya giza, ninayang'oa yale mapando ambayo adui ameyaweka, ameyategesha kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya kilio chako, kwa ajili ya huzuni yako, katika jina la Yesu ninang'oa mateso hayo. Huzuni haitakuona katika jina la Yesu. Aibu haitakuona katika jina la Yesu. Uharibifu hautakuona katika jina la Yesu. Ninatamka neema ya Bwana, ninatamka rehema za Bwana, ninatamka nguvu za Bwana dhidi ya maisha yako zikakutafute. Upako huu e Bwana ukamtafute ndugu huyu, upako huu e Bwana ukakutafute kwa jina la Yesu. Ninasema upako huu na nguvu iliyonifunika mahali hapa ikufuatilie. Ninatamka upako huu na moto ulionifunika mahali hapa ukakufuatilie. Malaika waliogubika mahali hapa, ninaona malaika wamegubika madhabahu hii, malaika hawa wakakufuatilie kwa jina la Yesu. Malaika hawa wakafuatilie afya yako, malaika hawa wakafuatilie amani yako, malaika hawa wakafuatilie ushindi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninabatilisha plani zote za maangamizi ambazo adui ameziweka mbele yako, ninazing'oa. Ile amani inaingia sasa, ninatamka amani ingie sasa, kwa maana Yesu ni mfalme wa amani, na amani anaenda kuiweka sasa. Amani aitoayo yeye si kama amani itoayo ulimwengu, si kama amani itoayo mazingira. Amani ya Bwana iingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaitabiria amani, amani, amani ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kilichokutesa kinaondolewa, haijalishi ni kitu gani, kwa majina yake, kwa tabia zake, kwa sura yake, ninaking'oa kile chote kilichosimama kama mateso. Ninang'oa mateso kazini kwako, ninang'oa mateso kwenye biashara yako, ninang'oa mateso kwenye ndoa yako, ninang'oa mateso kwenye uchumi, ninang'oa mateso yatokanayo na madeni, ninang'oa mateso kutokanayo na kukosa fedha, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Yale mateso yote ninayasambaratisha, mateso yote ninayabatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante.
Kwa maana katika maombi haya ya usiku huu umedhamiria kumtoa mtu katika mateso yake. Roho Mtakatifu, asante, maana hivi ninavyoongea viambaza vya nguvu za giza vinaanguka. Roho Mtakatifu, asante, maana hivi ninavyoongea giza linaondoka katika jina la Yesu, nuru inaingia. Hivi ninavyoomba wakati huu na hivi ninavyosema na wewe Mungu wa kweli, huyo anayenisikia, kuna kuta zinaanguka, kuna mateso yanamwachia, kuna viambaza vinang'olewa, kuna machozi unamfuta, kuna kila hila za adui zilizomshikilia zinasambaratika, hila zote zilizomshikilia zinasambaratika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaitabiria amani yako usiku huu, ninaitabiria furaha yako usiku huu, ninautabiria ushindi wako usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, utatoka kwa furaha, utaamka kwa amani kwa jina la Yesu. Mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hili litakuwa la kumpa Bwana jina, kwa maana amekutoa ndani ya mateso, amekutoa kwenye mateso ya adui. Utamfurahia Bwana, utamshangilia Bwana, kwa maana amekutoa kwenye mateso ya adui. Ninauona wimbo mpya ndani yako ukizaliwa, kama wana wa Israeli walipovushwa katika bahari ya Shamu, walipata wimbo mpya ndani yao, wakamshangilia Bwana vile alivyowavusha katika ile bahari, vile alivyowatenga na yule muovu, vile alivyowazamisha kama risasi majeshi ya Wamisri, majeshi ya Farao, vile alivyomzamisha magari ya Farao katika bahari ya Shamu. Walipoyaona walioyaona, wimbo mpya ulizaliwa ndani yao. Hata wewe kuna wimbo mpya unaenda kuzaliwa ndani yako usiku wa leo, kwa maana Bwana anakuvusha, kwa maana Bwana anayazamisha majeshi ya mateso yaliyokushikilia kwa jina la Yesu. Ni Bwana anaenda kukukomboa katika viambaza vyote, katika vilinge vyote, mahali ambapo jina lako lilitajwa katika vilinge vya kichawi, mahali ambapo jina lako lilitajwa katika mizimu na katika uchawi wao wowote, vilinge vile vinaachia jina lako, vilinge vile vinaliachia jina lako, vilinge vile vinakombolewa kwa moto, jina lako linakombolewa kwenye vile vilinge kwa moto, jina lako linakombolewa kwenye vile vilinge vya kichawi kwa moto, vile vilinge vinateketezwa, vile vilinge vinaangamizwa, ule uchawi unabomolewa katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uchawi tena ndani ya maisha yako, ndani ya watoto wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano yako, ndani ya afya yako. Hakutakuwa na uchawi utakaoweza kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa mkono wako Mungu uliye hai. Asante kwa amani mpya, furaha mpya na ushindi mpya unaoachilia ndani ya maisha haya. Adui alipoweka roho za mauti usiku wa leo, ninazitengua roho za mauti, ninazitengua kwa jina la Yesu. Roho za mauti ninazitengua ndani yako, ninatengua roho za mauti, hazitasimama tena. Hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na magonjwa ya ghafla, homa za ghafla. Ninakutenga na roho ya mauti, ninakutenga na maradhi ya yoyote, ninakutenga na hila yoyote, ninatenga maisha yako na mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana ninaona nuru mpya ikiingia ndani ya maisha ya watoto wako. Ninaona nuru mpya ikiingia ndani ya maisha ya mtoto huyu. Ninaona nuru mpya ikiingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Pokea nuru mpya, pokea uzima mpya, pokea afya mpya, pokea amani mpya, pokea ushindi katika jina la Yesu. Hakutakuwa na taarifa mbaya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Amen, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukaendelea na maombi kwa ajili ya muda wangu nimestop, lakini unaweza ukaendelea na maombi, lakini pia unaweza ukajiambatanisha na sadaka yako kuikamilisha ibada ya usiku huu wa maombi, na kuna jambo Mungu anaenda kuliachilia ndani yako. Unapotoa sadaka yako, kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Umeona maombi, kuna kona imekugusa, shika sadaka yako sasa umtolee Bwana ili haya maombi akapate nguvu zaidi ndani ya maisha yako, kukawe na sadaka itakayopiga kelele. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa jina la Yesu kwa ajili ya mtu aliyeshika sadaka yake ambayo yupo tayari kuituma sasa.
Roho Mtakatifu, ninaomba ukaipokee sadaka hii. Roho wa Bwana, ninaomba ukaitakabali sadaka hii. E Mungu uliye hai, ikawe ni ukamilifu wa maombi haya ya saa 9 usiku kwa nguvu isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, ukamwonekanie ndugu huyu, na hii sadaka ukaisikie na kuipokea. Sadaka ikapige kelele, sadaka ikanene yaliyo mema, kama sadaka ya Kornelio, kama sadaka ya mtumishi wako Ibrahim. Sadaka hii e Bwana ikapige kelele kuachilia majibu, na ukaseme na maisha haya kwa namna isiyo ya kawaida. Na mwezi huu ambao ni mwezi wa habari njema ukawe dhahiri ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema ama alfajiri njema. Amen.